Zangu Martha Saranga na kusomea kwanza muktasari wa habari za dunia.
Shukran Robi. Maandamano yameendelea katika miji ya Ufaransa ikiwa ni usiku wa tatu mfululizo kufuatia kupigwa risasi kwa kijana mmoja na polisi katika kituo cha ukaguzi barabarani mjini Paris mnamo Jumanne. Waziri wa mambo ya ndani nchini Ufaransa Gerald Darmanin amesema kumekuwa na zaidi ya watu 100 waliokamatwa. Mamlaka ya Ufaransa inajipanga kwa uwezekano wa kutokea ghasia zaidi zinazohusishwa na maandamano ya kupinga kuuawa kwa kupigwa risasi mvulana huyo. Maafisa 40,000 wanatumwa kote nchini humo, ongezeko kubwa kutoka Jumatano usiku, na sheria za kutoka nje zimewekwa katika baadhi ya maeneo. Mbunge kutoka chama cha Rais Macron, Prisca Thevenot, ameiambia BBC kwamba maoni ya mama wa kijana lazima yazingatiwe.
A lot of people who are doing the violent things tonight say that it was about the police.
Watu wengi wanafanya vurugu usiku huu, wanasema kuwa ni zinalenga polisi, lakini ukweli Nahel, mama wa kijana huyo, alisema leo hana hasira na polisi, ana hasira na polisi aliyemuua Nahel, na hiyo inaleta tofauti zote.
But actually, Nahel, the young boy mother, said today that she's not angry at the police.
Wanasiasa wote nchini Ufaransa wanapaswa kuzungumza kwa kauli moja tu na kusema kwamba tunapaswa kutoa wito wa utulivu na kukumbuka kwamba vurugu si haki.
All the politicians in France should speak only with one voice and say that we have to call for the calm and remember that violence is not justice.
Mlipuko mkubwa jirani na makao makuu ya jeshi la Sudan umetikisa mji mkuu Khartoum, huku mapigano yakiendelea kati ya pande mbili za kijeshi zinazohasimiana nchini humo. Chanzo cha mlipuko huo hakijathibitishwa na hakuna taarifa iliyotolewa kuhusu majeruhi, lakini ripoti zinasema wakazi kote jijini humo waliguswa na athari za tukio hilo. Moshi ulionekana karibu na jengo la jeshi katikati mwa jiji. Mlipuko huu unashuhudiwa licha ya mapatano tofauti ya upande mmoja ambayo yalikuwa yametangazwa na majenerali kupisha maadhimisho ya sikukuu ya Waislamu ya Eid el-Adha. Uchunguzi wa BBC umegundua kuwa kundi la mamluki la Wagner bado linasajili wapiganaji kote Urusi, siku chache baada ya kufanya maasi dhidi ya uongozi wa jeshi la nchi hiyo. Skola Kisanga na maelezo.
Wakitumia nambari ya simu ya Urusi, waandishi wa habari wa BBC waliwasiliana na zaidi ya vituo 10 vya kuajiri vya Wagner na kuambiwa kwamba shughuli zake zinaendelea kama kawaida. Bado mustakabali wa kundi hilo haujafahamika, ikiwa ni baada ya kutangaza kuasi siku ya Jumamosi iliyopita, hatua ambayo ilileta changamoto kubwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, hususan katika utawala wake wa zaidi ya miaka 20. Kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin amehamishwa hadi Belarus na serikali ya Urusi imeanza mchakato wa kudai silaha nzito na vifaa vya kijeshi vya kundi hilo.
Ethiopia imeomba rasmi kujiunga na muungano wa BRICS. BRICS ambayo ni kifupi cha Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Muungano unaonekana na baadhi kama mbadala wa kundi la G7 la mataifa yaliyoendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Meles Alem alisema anatumai kupata majibu mazuri. Ethiopia ni mojawapo ya nchi zenye uchumi mkubwa barani Afrika na imefurahia kuongeza mahusiano yake ya kibiashara na China na India, lakini uchumi wake hivi karibuni umekumbwa na vita na ukame. Mapema mwezi huu kundi la BRICS lilisema limepokea maombi kutoka kwa makumi ya nchi ikiwa ni pamoja na mataifa machache ya Afrika. Na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto ameutaka ulimwengu kutowatelekeza watu wa Haiti, akisema inapitia hali mbaya ya kibinadamu ambayo haijawahi kushuhudiwa. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari baada ya ziara yake huko, Catherine Russell amesema magenge ya uhalifu sasa yanadhibiti asilimia 60 ya mji mkuu Port-au-Prince na maeneo mengine mengi. Umoja wa Mataifa umekuwa ukitoa wito wa kutumwa kwa kikosi cha kimataifa ili kurejesha utulivu nchini Haiti, lakini kumekuwa na kusita kutoka kwa wafadhili wa misaada ikiwa ni pamoja na Marekani na Kanada. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM nchini Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya ni Pamoja FM na Tanzania ni Abood FM. Aidha yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako tukipata nafasi, bila shaka tutayasoma kadri matangazo haya ya Amka na BBC yanavyojiri. Asubuhi uko nami Caro Robi, karibu. Mahakama ya juu nchini Marekani imetoa uamuzi kuwa ni kinyume na katiba kuzingatia rangi ya mtu katika kuamua nani anajiunga na chuo kikuu, uamuzi ambao unabatilisha sera za miaka mingi kuhusu kuleta usawa katika vyuo nchini humo. Nasteha Mohamed na taarifa hii.
Zoezi hilo lililenga kuongeza idadi ya wanafunzi wa asili ya Kiafrika, Walatino na wenyeji wa Marekani, lakini mahakama ilibadilisha uamuzi huo kwa kura 6-3 na kuamua kwamba sheria hiyo sio kwa mujibu wa katiba. Akizungumza mjini Washington, Rais wa Marekani Joe Biden alisema anapinga uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya juu na kuongeza kuwa vyuo vina nguvu zaidi wakati kuna watu wa asili tofauti tofauti.
I've always believed that the promise of America is big enough for everyone to succeed and that Every
Naamini kwamba vyuo vyetu vina
Nguvu ikiwa kuna mchanganyiko wa asili mbalimbali.
generation of Americans, we have benefited by opening the doors of opportunity just a little bit wider, including those who've been left behind.
Taifa letu lina nguvu kwa sababu tunapata talanta na vipaji vingi. Ninaamini pia kwamba ingawa talanta na ubunifu na bidii viko katika kila sehemu nchini, hatuwezi kubali uamuzi au kauli hiyo kuwa ya mwisho.
I believe our colleges are stronger than the last word. While the court can render a decision, it cannot change what America stands for.
Ingawa mahakama inaweza kutoa uamuzi, haiwezi kubadilisha kile ambacho taifa la Marekani linasimamia.
America is an idea
Marekani ni wazo ambalo pia ni la kipekee ulimwenguni, wazo la matumaini na fursa, uwezekano wa kumpa kila mtu nafasi na kutomwacha nyuma.
unique in the world, an idea of hope and opportunity, possibility, of giving everyone a fair shot, leaving no one behind.
Na hatujatimiza hilo kikamilifu, lakini hatujawahi kuliacha na hatutaachana nalo sasa.
We've never fully lived up to it, but we've never walked away from it either. We will not walk away from it now.
Mahakama hiyo iliungana na wanaharakati ambao walikuwa wamevishtaki vyuo vya Harvard na North Carolina kwa kuwashtumu kuwabagua wanafunzi wa asili ya wazungu na waasi wa Marekani.
Namna nchi za Kiafrika zimekuwa zikijaribu kujikwamua kutokana na athari za kiuchumi kufuatia vita vya Urusi nchini Ukraine na janga la COVID-19, baadhi zikigeukia taasisi kama vile shirika la kimataifa la fedha IMF. Hata hivyo, masharti yanayoambatana na mikopo ya IMF yamekosolewa vikali kwa kuongeza pengo lililopo la ukosefu wa usawa katika jamii. Mwandishi wa BBC Joel Kariungi aliyetembelea mji wa Meru, mkoa wa Kati nchini Kenya, na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mkoa wa Kati nchini Kenya, huko mji wa Meru, Faith Karimi anakata lishe ya ng'ombe wake. Yeye ni mtaalam wa lishe ambaye aliwahi kufanya kazi katika hospitali moja kuu, lakini baada ya kufanya kazi kwa miaka 8 tu katika hospitali hiyo aliachishwa kazi.
Nilipopewa barua haikuwa kitu rahisi, kwa sababu ndio umeajiriwa hujakaa, lakini sasa kwa sababu hauna lengine utakubali, maisha tu lazima iendelee.
Faith ni mmoja tu wa zaidi ya wafanyakazi 32,000 wa serikali walioachishwa kazi na serikali ya Kenya katika miaka ya 2000 kama njia ya kupunguza matumizi katika sekta ya umma. Hii ilikuwa mojawapo ya masharti yaliyowekwa na shirika la IMF ili Kenya kupata mikopo. Serikali ya sasa ya Kenya inasema kuwa inafuata njia tofauti wakati inatafuta mikopo mipya, kama vile mwenyekiti wa kamati ya bunge inayohusika na bajeti Ndindi Nyoro anavyoeleza.
Kenya hakuna haja ya kufuta watu kazi na hatuna any plan ya kufuta wafanyikazi wa serikali kazi. Unaangalia watu wako katika hii sekta, pengine hawahitajiki sana hapo, unaweza wapeleka hii sekta ingine, ndio mfanyikazi wote wa serikali akuwe anaamuka na anafanya kazi.
Hali kama hii imeshuhudiwa maeneo mengine ya Afrika. Ni hali ambayo imewaacha maelfu ya wafanyikazi katika sekta ya afya bila ajira, na wanaoathirika zaidi ni watu wenye mapato ya chini. Mnamo mwaka 2021, shirika la kimataifa lisilo la serikali Action Aid lilirekodi kuachishwa kazi kwa wauguzi zaidi ya 34,000 kati ya mwaka 2016 na mwaka 2021 kufuatia ushauri wa IMF wa kupunguza matumizi katika sekta ya afya katika baadhi ya nchi barani Afrika. Action Aid inasema kuwa upungufu huo uliwakilisha asilimia 15 ya wauguzi waliofutwa kazi katika kila nchi. Je, nchi zinazoendelea zinaweza kutegemea tu mikopo kutoka IMF ili kukabiliana na changamoto zao za kiuchumi? Tulizungumza na Daktari Adu Owusu Sarkodie, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Ghana.
There is no substitute for domestic resource mobilization.
Hakuna njia mbadala ya uhamasishaji wa rasilimali za ndani ya nchi.
You can run to the IMF, you can run to the World Bank, you can run to the African Development Bank, you can run to the capital market.
Unaweza kukimbilia IMF, ukakimbilia Benki ya Dunia, ukakimbilia Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, ukakimbilia kwenye masoko ya mitaji, lakini bado utalazimika kurudi nyumbani ili kuongeza mapato ya ndani ya nchi ili kulipa deni lako.
You will still have to come home to raise your revenue domestically to service your debt. And this must be the agenda on the table for developing countries. The personal income tax must be designed to tax the incomes of the workers in the informal sector so that they can also contribute the little they can to raising revenue domestically.
Kodi ya mapato ya kibinafsi lazima iangaliwe ili kujumuisha wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi ili waweze pia kuchangia kidogo wanachoweza ili kukuza mapato ya ndani ya nchi.
Kwa wengi kama Faith, serikali zinapaswa kuwaelimisha raia wao vyema zaidi kuhusu athari za sera za kiuchumi zinazojadiliwa katika nyanja za juu serikalini.
Kama mimi sasa hii ukulima haikuwa kazi yangu, but kama ni kutoa na serikali yaamue inatoa watu na ni lazima itoe watu, waulize maoni ya mtu, wapee watu pesa mzuri, utakuja kukua maskini.
Tukisalia na masuala hayo ya ugumu wa maisha, bei ya mafuta ya petroli na dizeli inatarajiwa kuongezeka maradufu kuanzia kesho nchini Kenya, huku shirika linalosimamia na kudhibiti bei ya nishati na umeme na mafuta EPRA Likitarajiwa kutangaza bei mpya ya bidhaa hizo. Kuongezeka kwa bidhaa za mafuta ya petroli kunajiri baada ya Rais William Ruto kusaini mswada wa fedha wa mwaka 2023 kwa sheria ambayo imeongeza kodi ya ongezeko la thamani ya VAT ya mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wakenya hii leo wanasubiri kwa hamu na gamu tangazo kutoka kwa shirika linalosimamia na kudhibiti bei ya nishati ya umeme na mafuta nchini Kenya almaarufu EPRA kuhusu bei ya mafuta ya petroli na diseli itakayoanza kutumika kuanzia kesho. Kinyume na miezi mingine iliyopita, EPRA hutangaza bei mpya kila tarehe 14 ya kila mwezi, lakini kutokana na sheria mpya ya fedha ya serikali kuanza kutumika kuanzia Julai mosi, EPRA imelazimika kutangaza bei mpya ili kutekeleza sheria hiyo. Wachambuzi wa masuala ya kiuchumi nchini Kenya wamesema kuwa sheria hii mpya itasababisha ongezeko la shilingi 12 fedha za Kenya kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diseli. Sheria hii mpya imezua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakihoji kuwa Rais William Ruto amevunja ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni ya kupunguza gharama ya maisha. Wengi wanahoji kuwa bei ya bidhaa, nauli na huduma zingine zitapanda ikiwa bei ya mafuta itaongezwa. Wanaharakati kadhaa wamekwenda mahakamani kupinga sheria hii, lakini mahakama hadi sasa haijatoa uamuzi wake. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga naye amewasihi Wakenya kususia kulipa ushuru kama njia moja ya kushurutisha serikali kupunguza bei ya mafuta na ushuru unaotozwa kwa sasa. Lakini wabunge wanaounga mkono serikali wamedai kuwa licha ya sheria hii kutwika mzigo mgumu kwa Wakenya, ongezeko hili ni moja ya mikakati inayotumiwa na serikali kwa sasa kuimarisha uchumi ambao kwa sasa unasuasua.
Tunasalia naye huyo huyo Robert Kiptoo atupashe sasa za spoti.